Karibu sana kwenye Big Time with Evans Kazi, na natumaini upo mzima wa afya kabisa, na kukaribisha sana kutazama interview hii ambayo siku ya leo natamani ujifunze kutokea kwa mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye game, kwenye mziki wa injili hapa nchini Tanzania. Anafahamika kwa jina la Jesca Gazuko. Nipo naye hapa, nitapiga naye story nyingi sana, natumai utajifunza mengi kutokea kwake na utagain vitu vingi, utafahamu mengi kutokea kwake, utajua kuhusiana na mziki, especially wadada ambao mna wish one day kuja kufanya mziki wa gospel, mtapata madini kutokea kwake. Jesca, mambo vipi?
Mhm. Poa.
Karibu sana.
Asante sana.
Mimi nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia.
Toka 2020 ndo tulipata muda wa kupiga interview, kuzungumza, kushare na watu madini fulani fulani, mpaka mwaka huu hatukuonana tena kwenye masuala ya interview, ukiachana na maisha ya kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Harakati zinaenda.
Kwa kweli zinaenda, namshukuru Mungu sana.
Okay?
Yeah.
Familia, ndoa ipo njema.
Mungu mwema. Yaani kabisa, yani tunamshukuru Mungu sana kwa kweli.
Okay? Tuanzie hapo. Unaitwa, tunakufahamu kama Jesca Gazuko.
Ndio.
Mwaka jana ukapata neema ya kuingia kwenye ndoa rasmi, na wengi walitegemea maybe kutakuwa na mabadiliko ya jina kama tulivyozoea kutoka kwa waimbaji wengine wa kike ambao tunawasikia wakiolewa au wanabadilisha jina na wanasema kwa waandishi, jamani naitwa hivi sasa hivi siitwi vile, ndoa.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwako hatujasikia hilo.
Mm.
Kwa nini umeamua kubaki na jina hilo hilo?
Ni mipango, unajua hata ambao walibadilisha majina waliplani kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumejipangia hicho kitu kwamba kabla hatujaoana tutasimamia na jina hilo hilo, kwa sababu nafikiri pia haitakuwa nzuri shabiki au mtu ambaye ananisikiliza amenizoea kwa Jesca Gazuko, alafu leo hii nimwambie aingie Instagram, no, aingie YouTube, asubscribe channel yangu Jesca Simkoko au Jesca Moses, na kati mara ya kwanza nilishajipromote kwa aina nyingine. Kwa hiyo nafikiri tulidiscuss tusibadilishe jina, tukaona ni nzuri. Japokuwa mtu akiniita sio mbaya, siwezi kukasirika, siwezi, lakini kwenye huduma litabakia vile vile. Hata kwenye akaunti zangu sijabadilisha jina, natumia lile lile Jesca Gazuko.
Okay.
Yeah.
Unafikiri ni kwa sababu tu ya brand ambayo uliitengeneza mwanzoni ukahisi kwamba utawachanganya wadau, mashabiki ambao wanafuatilia muziki wako, ama tu ni kwa sababu tu ya umeona ili mimi mwenyewe nimelizoea lina sound vile ambavyo mimi nahitaji?
Nafikiri ni mazoea tu. Alafu pia ni kama nilivyosema kwamba tumediscuss tukaona tukibadilisha na likibaki hapa hapa nini bora, tukadiscuss tukaona basi libakie tu hili hili. Na uzuri sikudiscuss peke yangu, nilidiscuss na mume wangu. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe amelizia niendelee kutumia jina la baba. Kwa hiyo nafikiri pia ni nzuri zaidi, hata pia baba mzazi anajisikia vizuri kuona nimeolewa lakini bado naendelea kurespect jina lake.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuje kwenye maisha ya ndoa na kazi ambayo unafanya ya muziki, especially ukiwa ni mdada ambaye unafanya poa sana. Mimi sikufichi, unafanya poa na wewe mwenyewe unajua. Yaani unajua kama naelewa kwamba unafanya poa.
Yes, yeah.
Na hiyo imeweka heshima kubwa sana kwenye muziki wa gospel kutokea kwa mwanadada ambaye anaufanya muziki kwenda katika level nyingine.
Mm. Mm.
Sawa, umeingia kwenye maisha ya ndoa.
Mm.
Watu walitegemea kwamba kutakuwa na mabadiliko katika utendaji wako wa kazi.
Mm. Mm.
Ni namna gani unaweza kuhandle maisha hayo ambayo umeingia sasa hivi mapya na kazi ambayo unaifanya na maisha yako mengine ambayo hatuyafahamu?
Okay. Mimi kabla sijaolewa nilimwambia Mungu kwamba ndoa isinitenge na uso wako. Ndoa ni baraka, lakini baraka zisinifanye nikajiweka mbali na huduma yako au nikajiweka mbali na wewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kabisa hata nyuma kabla sina dalili ya kuolewa nilikuwa naomba Mungu unisaidie kwenye baraka zako, utakaponibariki nisikusahau. Kwa hiyo nimeweka kitu cha kwanza kwenye kumtumikia Mungu, alafu mengine yafuate. Kwa hiyo ninafuatilia ratiba zangu na hakikisha kabisa kwamba simkwazi mume wangu, simkwazi Mungu wangu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo vyote vinaenda sambamba.
Okay.
Yes.
And you get the support kutoka kwa mtu ambaye upo naye.
Asilimia zote.
Asilimia zote.
100%.
Ana blaze kabisa, movement zinaenda.
Yeah. Mm.
Okay. Toka umeingia kwenye ndoa kuna kazi ambayo umeachia labda?
Sijaachia, lakini nipo location.
Hujaachia. Mikakati ni ipi? Upo location.
Yeah, nipo na shoot.
Okay. Sawa. Kuna changamoto zote ambazo sasa hivi unazipata au pengine kuna michongo ambayo unaikosa kwa sababu upo kwenye ndoa?
Hapana. Zaidi sana tu ni Mungu anazidi kufungua milango.
Anafungua milango, okay.
Yeah, unajua ukiwa kwenye ndoa, hasa ukiwa hata ukialikwa kwenye huduma, Ukionekana binti mdogo unamtumikia Mungu, alafu uko kwenye ndoa, kuna heshima fulani hivi unakuwa nayo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, hata sasa hizi naweza nikaenda sehemu nikaalikwa nikapelekwa kwa wachungaji kule mbele. Yeah. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa sababu yani ninajiona kwamba sijakosea wala sijafanya maamuzi mabaya.
Yeah.
Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa sababu kuna vitu vilikuwa vizito lakini vinafunguka kupitia ndoa.
Okay.
Yeah.
Kuna mwimbaji mmoja wa kike ashaye kunisimulia kitu akasema, bwana, ukiolewa tu kuna wale majamaa ambao waga wanatoa michongo wale, wakikuchukulia binti labda na nini, wanakata ile michongo kwa sababu ya ndoa. Wanaona tunampa tunamfaidisha yeye na mume wake. So unajua zile, kuna mtu amefocus labda kukusaidia Jesca kama Jesca, lakini anaona akikusaidia Jesca maybe na Moze na yeye ataambulia kwa sababu nyewe ni mwili mmoja. Kwa anaikata juu kwa juu michongo, anasema achana na Jesca bwana, tutafute mtu mwingine ambaye yupo single, labda tutakuwa benefits naye tofauti na yule mwanandoa.
Okay.
Hiyo kwako haijatokea?
Kwangu nizungumzie kwa sababu mi nimekaa kwenye kabla ya ndoa kwenye mahusiano ya muda mrefu.
Okay.
Alafu pia mahusiano yangu hayakuwa private. Kwa hiyo hata ambao walikuwa wanakuja kunisaidia, walikuwa wanamsaidia wakijua kabisa tunamsaidia mtu ambaye yupo kwenye mahusiano ambayo yako serious. Kwa hiyo mi nafikiri haijaribu kwa sababu hata waliokuwa wananisaidia walikuwa wananisaidia sio kwamba siku moja wanioe, but walikuwa wananisaidia kama wanafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo wapo watu ambao wananisaidia, walikuwa wananisaidia huko awali na mpaka sasa hizi wapo wanaendelea ku pray part zao kama mara ya kwanza.
Kuna wale watu ambao ni vichwa vigumu, yani mpaka sasa hivi hawaamini kama Jesca kaolewa.
Hawawezi kukosa.
Wapo lakini.
Yeah, hawawezi kukosa kabisa.
Na hizo changamoto unazisolve vipi?
Changamoto nazisolve, yani ni changamoto ambazo zilikuwepo hata nyuma, zilikuwepo na zitaendelea kuwepo.
Okay.
Hata unakuta hata watu wazima wazee wanakutana na hizo changamoto. Kwa hiyo mimi sizichukulii kama ni changamoto kwa sababu mimi ni mdada. Kwa hiyo najua hizo ni zipo. Kwa hiyo najua nazisolve vipi kwa sababu tangu mdogo unakutana nazo mpaka unakuwa binti mpaka unaolewa unakutana nazo. Kwa hiyo sichukulii kama changamoto, ninachukulia ni kama maisha yetu mabinti tunakutana nazo. Kwa hiyo nazisolve kwa sababu yani hazinipi stress, najua tu ni automatic zipo.
Sawa. Mimi nashukuru kwa majibu yako mazuri. Twende sasa kwenye kazi yenyewe ambayo inakufanya wewe tukufahamu kama Jesca Gazuko, na hiyo ndio imekupa heshima kubwa sana kwenye ulimwengu wa nyimbo za Injili hapa nchini kwetu Tanzania, lakini nje ya Tanzania. Mziki wa Injili unauonaje kama binti, kama mdada, kama mama ambaye tunakutarajia?
Okay. Muziki wa Injili binafsi mimi naona kama ni sehemu ambayo tunatakiwa tutoe ujumbe, tuwape watu, kwa sababu mtu anaposikiliza muziki wa Injili kuna mwingine anafunguliwa, kuna mwingine anaokolewa, mwingine anaponywa. Kwa hiyo mimi naona muziki wa Injili ni mahubiri ambayo tunatakiwa tuyapeleke kwa watu kwa njia ya uimbaji. Yeah.
Okay. Nilikuwa na interview na mmoja kati ya mwimbaji na tukawa tunazungumza issue moja ya kusema mziki wa Injili unalipa au haulipi. Tulikuwa tuna hiyo topic. Kwako wewe mziki wa Injili unauonaje kwenye swala la kukulipa, kwa sababu una invest, unatoa pesa zako, unapeleka studio, unatoa pesa zako, una shoot. Kiwango ambacho una invest kwenye mziki wako, unahisi unakipata baadaye?
Okay. Muziki wa Injili ukitaka ukulipe unahitaji utoe hela nyingi ili ndio uje ukulipe. Kwa hiyo kabla ya kujiuliza kwamba unakulipa au kulipa, unatakiwa ujiulize umewekeza shingapi kwenye huo muziki.
Okay.
Binafsi siwezi kutaka muziki unilipe nipate mafanikio makubwa sana kwa sababu sija invest vile inavyotakiwa.
Okay.
Kwa hiyo kwa nafasi ambayo mimi nimeiweka kwenye muziki inanilipa kwa kile ambacho nimekiweka.
Okay.
Yeah, inanilipa. Lakini pia inategemea, kuna mtu mwingine anataka mziki, afanye mziki kazi kabisa, yani kazi kabisa, kazi kabisa.
Okay.
Kwa hiyo huyo lazima atasema haujamlipa kwa hivi ambavyo mimi naona imenilipa. Anataka yani iwe kazi maisha yake, afanye kazi, afanye biashara, afanye chochote. Unaona? Lakini kwa mimi najua Mungu wangu alikonitoa. Unajua kila mtu anaimba ana sababu yake. Najua Mungu wangu alikonitoa na najua hata hapa alikonifikisha anataka niwe nani. Kwa hiyo siwezi kutaka mziki unipe magari, manyumba, si kwa hiki ambacho nimekiwekeza. Hapana. Kwa hiyo utanilipa zaidi endapo nikiinvest zaidi.
Okay.
Yeah.
Kuna mabifu yoyote ambayo yanaendelea ndani ya mziki labda pengine sisi hatufahamu, especially nyie kwa wanawake, kwa sababu nimewahi kusikia story ya wanawake kwamba wanawake wa mziki wa Injili wamejidhatiti kwamba wanataka kutoka kimasomaso, yani like wanaume wamewapiga gepu sana, kuona nyie sasa mnaandaa mipango mikakati ya kufikia kule ambapo wanaume wamefika, kwa sababu wanawake mnawakilisha wanawake wenzenu ni wachache sana ambao wanafanya mziki huku nyuma. Hiyo mipango ikoje? Na je, mmefanikiwa tayari?
Okay. Unachokiongea wewe ni kama group la wadada hivyo. Okay. Mimi binafsi sijawahi kufikiria hicho kitu kwa sababu mimi najua Mungu anamtumia mtu kwa makusudi yake, au Mungu anaweka kitu kwa makusudi yake. Kama nipo chini, basi Mungu anataka niwahudumie hawa wa chini kwanza kabla hajanipeleka juu. Kwa hiyo sijafikiria kufanya kama hivyo ushindani. Kitu ambacho nafikiria tu kwamba Mungu kile alichokiweka ndani yangu kizilike au kionekane.
Na sio ushindani exactly. Ni namna tu ambavyo tunaweza tukawa na grupu kubwa pia la wanawake ambao watawakilisha vizuri.
Hiyo ipo, inawezekana ikawa ipo, yeah. Inawezekana hiyo ipo, lakini mimi binafsi nasimamaga mimi kama mimi kwa sababu kuna mwingine anaimba kama nilivyosema, anaimba kazi, anafanya kazi, yes.
Mwingine huduma.
Mwingine huduma. Kwa hiyo hawa watu ni watu wawili tofauti. Kila mtu Mungu anamtumia kwa nafasi yake. Kwa hiyo mimi sijawahi kufikiria, japokuwa mimi kitu ambacho nafanya mimi kwamba Mungu anitumie vile anavyopenda. Kama Mungu alipanga nihudumie watu zaidi ya milioni 5, zaidi ya milioni 20, basi atafanya kwa nafasi.